Mwanza. Warden akaona kile kitendo, warden akaona kile kitendo huku sasa alikamatwa na wengi. Takeshi Kaneshiro. Ha? Kwani kuna namna gani? Jack Tona yeye kucheki akaona basi ni kiwu ni kushinda anashinda. Warden akateremka, ni huyo Warden shisha. Warden ndi huyo. Rrrr. Takeshi Kaneshiro kumuona Warden, kukumbuka venye Warden basi ndiye alifanya aweze kupigwa namna kama hii, alitoa bunduki huku niki pepeta mwenzake. Rrrr. Kama atateke. Rrrr. Chukua ingine basi, round up. Jitu likawekwa chini na akaipuka kwa mche. Sijashindwa, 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 nimekataa. Rrrr. Naye Takeshi Kaneshiro alichukua pisto. Cheki. Wewe Warden, wewe. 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 Wewe Warden, rrrr, chukua pisto. Akaanza masoja bash kitanzi sasa. Nikiwa unakimbia, rrrr, chukua bunduki. Fasta fasta na jamaa wetu, rrrr, pao chukua bunduki. Pigwa marasasi Jack Tom. Kitanzi sasa. Wana police wananyeshewa marasasi. Akona bunduki Nicky Wu, akona bunduki Nicky Wu, akona GPMG. Rrrr, pande mwingine basi bila shaka para ndio unajaribu kuepa mbele yake ripatana na Pao. Pao upande wa mbele yake. Jamaa wetu Takeshi Kaneshiro na wa ndari walikuwa wana polisi na this time ni mahabusu ambaye ni mwenda wazimu. Mahabusu ambaye ni mwenda wazimu. Nyeshea hao wana polisi marasasi. Nyeshea wana polisi marasasi. Wale nene anataka kuhepa shasha. Ridadi Takeshi Kaneshiro. Takeshi Kaneshiro. Nicky Wu, Operation Calculated Move wanataka kuhepa. Operation Calculated Move wanataka kuhepa. Maridadi Nicky Wu. Bozi kabisa. Asante sana wana polisi wanaona moto. Rrrr. Kuna mwana polisi alikuja akamuonesha bunduki jamaa wetu Takeshi Kaneshiro. Takeshi Kaneshiro. Naye Takeshi Kaneshiro ni kuonyesha marasasi. Asante. Rrrr, maridadi. Bozi kabisa kwa haya mwingine achomoro wa revash na Takeshi Kaneshiro. Kuonyeshea marasasi. Nicky Wu naye upande mwingine. Hapa tutachomoka. Hata amri na sheria zenye mnafuata hapa ni mbaya. Mwanapolisi cheki. Kura risasi ati we na kunyeshewa marasasi. We. Rrrr. Mwanapolisi akamwambia tufanye hivi, tuhesabu moja mpaka tatu, tuweke bunduki chini tupigane mkono, sawa? Tuhesabu moja mpaka tatu, tuweke bunduki chini, tupigane mkono, sawa? Eh, sawa. One. Mnahesabu na nani? Ha? Mnahesabu na nani? Ha? Mimi ni wazimu, unaweza ambia wazimu kitu muelewane. Nicky Wu washalala. Nicky Wu alikuja kupita na yule jengine, ruka pasua kioo pate jengine, yani pata yule askari jera washalala, hujawaiona maridadi. Kijana wetu hapa basi Nicky Wu hacheki na mtu. Fungua nizo hizo fasta fasta, mahabusu chukueni, pozi kibisha. Asante sana, wachomoke shisha. Hakika waliamua kuchomoka, wakafungua milango, wakafunga na wakaamua kutamburuka. Walitamburuka wakiwa wote watatu, Nicky Wu, Takeshi Kaneshiro na Pao. Mahabusu nao walikuja kupata warden. Ni akunorwo, ni akunorwo, akunulwo mabuti. Wengine wamekuja wakiwa wamevua masuruali na mashati, wanataka kumkunura mabuti huyu warden. We, leta mabuti tukukunure, leta mabuti tukukunule, leta mabuti, leta mabuti. Hapa basi warden ndiye aliona moto mwanzo, alikunurwa mabuti na wanaume wengi sana tena zaidi. Lakini hata hivyo basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, jamaa wetu Takeshi Kaneshiro alifaulu kwenda, lakini licha na kwenda alibakia akiwa kama mwenda wazimu. Rutikano basi naye kijana wetu hapa basi bila shaka pale ukipenda Nicky Wu alifaulu kuhepa na akaenda na akaishi na bibie na mtoto wake. Hakuwahi patikana huyu jamaa wetu Nicky Wu, alifaulu kwenda kuhepa na kuishi na bibie na mtoto wake. Hatimaye basi naye Pao wakati mmoja basi alifuatwa kabisa na akaweza kukamatwa na akarudishwa gerezani. Mwanzo aliendelea na kazi yake, yani Pao aliendelea basi na kazi yake. Lakini hapa basi bila shaka pale naye jamaa wetu akageuka kuwa muuaji, akageuka kuwa mtu ambaye ni hatari kubwa zaidi. Hapa basi bila shaka pale huyu Takeshi Kaneshiro alibakia kuwa muuaji na historia yake ikabakia kule mataoni. Takeshi Kaneshiro aliendelea basi kuwa muuaji hatari na akaenda kufanya maovu siku nenda siku rudi, lakini hata hivyo alifaulu kuhepa na hakuwahi patikana huyu Takeshi Kaneshiro alihepa na hakuwahi patikana, lakini mtu kama vile hapa basi Pao hatimaye yasemekana baadaye aliweza kukamatwa na akawekwa ndani. Mtu kama vile basi Pao alikamatwa na akawekwa ndani. Hata hivyo basi lile jela watu wengine watu waliweza kurejeshwa, watu wote waliweza kurudishwa hapa basi gerezani. Wale wengine hakuna mtu mwingine alifaulu kuhepa isipokuwa Takeshi Kaneshiro na Nicky Wu na Pao, ingawaji Pao baadaye aliweza kukamatwa basi na akawekwa ndani. Huku basi wengine wakikamatwa na kurejeshwa gerezani stara kama hii, wengine wakikamatwa na kurejeshwa gerezani stara kama hii. Hapa basi na kicheki naona picha letu The Prison Breakers. Dakika ni za mwisho mwisho. The Prison Breakers, dakika ni za mwisho mwisho. Haikubishi ni wako ma studio top ranking DJ Ranking Afro Amigos. The Prison Breakers mwisho mwisho.
人何罪？爱我，恨我，随风飘流。